E bana, moja kati ya story ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na imechafusha kweli kweli asilimia kubwa ya page huko mjini Instagram, Snapchat na pande zote za Facebook na kadhalika, basi ni story ya mtu mzima Jux pamoja na mke wake Prince. Wawili hawa walianza kuzua taharuki tangu kipindi cha ndoa yao. Unaambiwa moja kati ya ndoa ambayo ilikuwa na mfululu wa matukio kadha wa kadha, ama ndoa ambayo ilikuwa haipoi wala haiboi ni ya Jux, kwa sababu alifanya sherehe kama 4 hivi, ama ndoa yake ilikuwa kwa namna fulani hivi ya mgawanyiko gawanyiko, na watu wengi sana wakastaajabishwa mara baada ya kupata tetesi ama ya kuhisi kwamba mke wake ni mjamzito. Ina maana Jux alioa bidada akiwa ni mjamzito, huku bidada akidai kwamba yeye mtu wa kwanza kukutana naye kimwili ni mtu mzima Jux, kwa maana kwamba hakuwahi kukutana na mwanaume. Kwa hiyo ndio maana Jux amempenda kweli kweli huyu mwanamke kiasi cha kwamba yani haelewi kabisa, na akaamua kufunga naye ndoa mara tu baada ya kukutana naye, kwa sababu ilikuwa ni miezi 8 tangu akutana naye, tangu aanze urafiki, na akamchumbia, akaweza kumuoa bidada huyo anayefahamika kwa jina la Prince kutokea kule nchini Nigeria. Familia hii ya mwanamke imempenda sana Jux kiasi cha kwamba tayari imeshajengeka connection. Hata nyimbo za Jux sasa hivi ukijaribu kuzisikiza unaona kama kina Nigeria ndani yake. Hiyo yote ni kwa sababu ya kwamba tayari anataka kuwafurahisha, tayari ana mashabiki wa Bongo, lakini vile vile ana mashabiki wa Nigeria. Ni habari njema kwa kweli kwa wale wote mashabiki wa hii kapo, lakini pia watu wengi sana wamewagusa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu unaelewa Diamond na Zuchu ni family friend wa Jux pamoja na mke wake. Hata kwenye harusi ile ni ile harusi ya Kiislamu, Jux alikuwa amesimamiwa na Diamond Platnumz na Zuchu, yani waliweza kuwasimamia kama wasimamizi wao wa ndoa. Lakini vile vile kule nchini Nigeria ilivyokuwa white wedding, tuliona vile vile Diamond Platnumz akimsimamia Jux kwenye ile ndoa, licha ya kwamba Zuchu hakuweza kwenda. Kwa hiyo wengi wakaanza kusema Zuchu kuna cha kujifunza hapa bana, licha ya kwamba wote sasa hivi mpo kwenye ndoa, lakini sasa swala la watoto, licha ya kwamba unajua kuna watu wanahisi kwamba Zuchu kwa sasa ni mjamzito kutokana na mabadiliko yake ambayo yuko naye ya sura ya nini, yani kuna namna tu yani ameanza kunenepa nenepa, ameanza kupendeza pendeza. Kwa hiyo wengi sana wanafikiria kwamba hilo jambo lipo. Kwa hiyo kupitia kwenye peji yake mke wa Jux pamoja na Jux wamecollaborate of course, na moja ambaye alianza kabisa kuitoa taarifa ni mama mkwe, yani mama mkwe wa Jux ama mama wa binti. Aliweza kufurahi kweli kweli. Mtoto kazaliwa Canada jamani, kwa hiyo ana uraia wa Canada pamoja na Tanzania. Mpaka baadaye mtoto atakapokuwa mkubwa huko ndo atachagua mwenyewe kwamba yeye ni wa wapi, ni wa Canada ama ni wa Tanzania. Lakini mtoto amezaliwa huko nchini Canada, na ni moja kati ya story ambayo watu wengi sana wameipenda, licha ya kwamba ujauzito wa Jux watu wengi sana nimekuwa ni kama wamesurpriseiwa hivyo eti Jux, kumradhi, wa mke wa Jux. Yani siku ile tunapostiwa picha za mimba tu anasema hii mimba ilikuwa wapi, mbona nguo alizokuwa anazivaa juu mke wake Jux, na hata vile vile mambo ambayo alikuwa anayafanya, yani huhisi kabisa kama ni mjamzito, kumbe alikuwa anavificha ficha, anakibana, anakabana katoto sio poa. Kupitia kwenye peji yake Jux pamoja na mke wake wamecollaborate hii post ambayo inaonyesha mwanamke huyu akiwa leba ama mke wa Jux akiwa leba mara baada ya kujifungua, na picha za mtoto na mambo mengine kama hayo. Ni picha ambayo ina like zaidi ya 37 na comment 400,000, na of course hizo ni comment, lakini kuna share nyingi nyingi zaidi ya 6,000. Ndio uone namna ambavyo watu wamekomenti vitu vingi sana. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hapa, caption imeandikwa, yes, caption imeandikwa Prince Rakim Ayomide Mkambala. Jina tayari wameshampatia ni Prince Rakim, na hata ukienda kwenye page ya hiyo Prince Rakim, licha ya kwamba kuna picha moja tu, lakini tayari kuna followers 138,000, na pengine hivi ninavyoongea tayari wameshaanza kuongezeka. Wengi sana wameweza kucomment, wameweza kumpongeza, akiwemo Ben Pol ameandika congratulations fam, Liliomi ameandika congratulations mzee, Mwenyezi Mungu awakuzie. Wengine kutoka Nigeria na sehemu mbalimbali wamempa pongezi. Lakini ukija kwa wabongo bongo, mara baada ya hiyo posti kupostiwa kwenye kurasa mbalimbali, yes, watu wengi pia wameweza kufungukia na kusema jamani, si ilikuwa ni juzi tu, leo hii kweli kabisa Jux anaitwa baba. Hakuna furaha nzuri kama Kuitwa baba jamani. Yes, hakuna furaha nzuri kama ile ambayo kubarikiwa kupata mtoto nini. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Canada na sio Tanzania, au mimi sielewi, bado ni mshamba. Yani kwamba wanajiuliza kwamba kwa nini mtoto huyu amezaliwa Canada, unaona. Wakawa wanabishana hapa, wengine wanasema kazaliwa Canada na uraia, lakini mpaka afikishe miaka 18 ndo achague kuwa Mtanzania pekee, maana hatuna uraia pacha, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema tumezaliwa same day na mchumba wangu Rakim. Lakini mwingine alicomment akasema kwani miezi 9 imeshafika mara hii? Yaani kuna wengine hawaamini kabisa. Huyu amecomment akasema hapo ukuta hata Jux haelewi kwa nini mtoto kapewa uraia wa Canada. Jamani, mpaka kwenda kuzaliwa huko, si wamekubaliana kwamba hivyo, pengine ana dokta wake huko huko hospitalini Canada, kwa pengine nini. Kwa hiyo you never know, chochote kile kinaweza ikatokea. Lakini mwingine alicomment akasema huyu kapusha au imekuwaje? Kuna watu wanazaaje jamani? Huyu anasema wa TZ baadhi mna ushamba sana. Sasa mtoto kuwa raia na wa Canada mtie mnakazana kuuliza why Canada? Kweli unaoji why Canada na sio TZ? Aisee, mimi binafsi nawishi mama yangu angenizalia huko na sio TZ, maana anayoendelea TZ ni mazingazinga tu, tena bora wamemzaa huko TZ, imekuwa ya akatukana hapo. Mwingine alicomment akasema baby mama na wewe kajifungulie mbinga ili mtoto wetu awe na uraia wa kimatengo. Mwingine amecomment akasema sheria za wenzetu bana. Yani mbegu ukipandikiza Canada manake unalazimika kuchukua uraia wao. Huo ni mkataba unaosainiwa kipindi cha implanting. Kuna watu wanadai kwamba mimba ya huyu mke wa Jux ni ya kupandikiza. Kwa hiyo hata hizo mbegu pia alipandikiziwa Canada, sio Bongo. Kwa hiyo pale ulipopandikiziwa ndipo ambapo unaenda kujifungua. Kwa hiyo hizi mbegu ni za kupandikiza, sio kwamba Jux ndo kaweka mambo yake. Lakini mwingine alicomment akasema kwa hiyo itabidi apewe uraia wa Bongo tena au imekaaje? Unaona. Kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment hapa na mambo mengine kama hayo, lakini ni furaha ambayo imejiri. Na juzi kati tu hapa kulikuwa na baby shower. I mean not baby shower. Baby shower ilishafanyika, ilikuwa ni gender reveal. Kwamba yani ni mtoto gani ambaye atakayetoka hapo. Wengine walikuwa tayari washa spread habari kwamba ni mapacha, lakini ikatokea kwamba ni mtoto wa kiume. Of course wamebarikiwa kupata mtoto wa kiume na wamempa jina la Rakim. Achilia comment yako juu ya hile, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.